Halo, halo.
Mboneke.
I can't believe. Hivi macho yangu yanaona kama macho ya wengine? Au jinamizi limenipata? Halo? We, kulikoni hapa siri hapa geto la mpenzi wa rafiki yako?
Mboneke, hebu tulia bwana. Kwani ulichokiona hapa ni maajabu?
Haswa ni maajabu kwa sababu hujatoka na rafiki yako, na hiki hapa ni chumba cha faragha, mtu na mpenzi wake yule pale Angel. Lakini umetoka kwenye geto la mpenzi wa rafiki yako Angel ukiwa alone.
Mboneke, hapa ni kwa mpenzi wa rafiki yangu, lakini kumbuka bwanako alianza kunitaka mimi.
Makubwa haya sasa.
Lakini Mboneke, unashangazwa nini? Hivi vitu vya kikubwa bwana Mboneke.
Kweli.
Mboneke, naomba iwe siri yangu na ya kwako.
Na
Naomba usimwambie mtu yoyote, hata Angel usimwambie.
Aise, kweli nimeamini aise, hii dunia ina mambo mengi. Hii dunia ina mambo mengi yemwe yemwe. Ah, kweli dunia inazunguka. Aise.
Mboneke, ama nikupe nini?
Sasa hapo ni wewe tu, kwa sababu ukiniuliza tena mimi nikisema okay, nataka unipeleke Dubai, okay, saizi nataka unipandishe ndege.
Tusiende
Hii aise. Angel anajua hii. Eti Angel anajua?
Mboneke, naomba hapo chukua hii hela.
Kwa mambo tena ya Msimbazi. Hapa ndafunga mdomo, ndafunika kombe, mwanaharamu apite.
Mboneke, take care. Naomba usimwambie mtu yoyote na sihitaji ajue Angel.
Haina.